Yes bana, mambo vipi? Hayo uko poa mtazamaji na una enjoy life. Karibu sana, hii hapa ni Son TV na mimi mtangazaji wako naitwa Shabani Osée Ngena Esmane, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamweza mula bila kulaumiwa na mtu. Ndio mimi hapa. Leo tuko Boys Idao. Nimekutana na vijana wangu wawili hapa, vijana wa kazi, lakini pia ni madancers kwenye hii wedding ya bwana Muta Siwatwa. Tunataka tupige nao mastori kidogo, tuwaulize maswali mawili matatu. Mambo vipi kiongozi?
Ah, salama salama.
Uko poa?
Ya, lakini mie kwa Kiswahili sio mzefu sana.
Kwa utaongea lugha gani?
Ah, ebembe nose.
Sasa mimi Kibembe changamoto tunafanyeje hapo?
Ah, obo wewe upige tu Kiswahili, mimi nitapiga Kibembe.
Asante sana. So, labda tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Ah, kwa majina nkiwochibwa Ulimwengu Lupango aka Yesu Nyumbo cha Milo Webero Nombo King Bulletproof Nyamanyami Obe nkyolo adivungu mwana antikombo ntoshikio sita hapa.
Asante sana bwana Bulimwengu Lupango. Sawa, labda tuame kwa Peace Kali hapa beautiful. Labda habari yako kwanza.
Nzuri.
Uko poa?
Yeah.
Unapendeza.
Asante.
Yeah, majina unaitwa nani?
Debora.
Debora. Okay. Sawa. Wewe Debora Arizona?
Yeah.
Oh, sawa. Okay. So, leo tunapiga mastori na hao beautiful. Huyu beautiful hapa na bwana mkubwa hapa ambaye ni Bulimwengu Lupango. Sawa, bwana Bulimwengu, leo ni siku ya harusi ambayo tumekukuta hapa kwa bwana Muta Siwatwa. Labda wewe na Muta kwanza tuanze, una uhusiano gani na Muta? Muta ni rafiki yako, ndugu yako au vipi?
Ya Muta ya kwanza kwanza obu ndoko tuli bashiminji bachu bose.
Okay.
Kisha longe uchwa ali mwicho wane.
Okay.
Engembo ine ngine ili mwicho wake. Kwa hiyo bito byakongana tuleyoba wao byo.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Sawa. Labda tuame kwa dada yetu hapa. Muta, tumekukuta kwa Muta, wewe ni dancer lakini pia tunatamani kujua uhusiano wako na Muta umekaaje, ni nani yako?
Muta ni kakaangu.
Okay. Sawa. So, natamani sasa kujua una comment gani kuhusu hii sherehe ambayo tuko nayo leo na Bulimwengu?
Sherehe botekwa lya ose. Sherehe ino yalotekwa kabisa toloteke jiji na batu bachu tu bo mwana ishitoke yo benyewe.
Okay.
Titondi tenda manga totendela miwanja.
Sawa. Ulianza lini kuwa dancer? Kwa sababu nashangaa nakukuta uko dancer hapa na sijawahi kukuona kwa hiyo mambo.
Ine nalwanja tangene eli mwanu ile pindi o wane mube 250 ine na gra wane twa ine na alechila franga. Kwa hiyo na ina bino ina yo madense. Nalo ula malenge mbuchi o ochino hata kama tuna konda tolwe bwebwecho na ba uwetu mbakalwi ina tu.
Kweli.
Na njambwanu emanga kabisa.
So, okay. Labda tuame kwa dada yetu Debora. Debora, labda wewe ni una kawaida unakuwa dancer au ikoje? Subiri kwanza. It's okay. Debora, tunatamani kujua wewe huwa ni dancer kama wengine au ikoje? Na kuona hapa sijawahi kukuona, ndio maana nimeuliza hii swali.
Hapana, mimi sio dancer ba ikikuja kitu cha familia huwa na help tu.
Okay. Ila sio kawaida yako.
Hapana, sio kawaida. But I know how to dance, that's why.
Okay. So, okay. Labda ningetamani kukujua kiundani kidogo, tofauti na udensa, labda Debora huwa anajihusisha na nini?
Mie ni mfanya biashara, mwanakwaya, vitu kama na hivyo.
Kwa biashara unafanya biashara gani?
Vya aina yote, vyakula, nguo.
Okay. Labda kwenye mitandao ya kijamii unajulikana unatumia majina gani?
Deborah LD Outfits.
Kwa hiyo huwa unaposti biashara yako. Kwa wakitaka kukupata wakutafutie tu wao.
Yes.
Okay. Labda kwa msosi sasa unauza msosi gani?
Kwa msosi. I think sio like vyakula vile vya ku nani ni kama Joyce hizi, kinda kinda, soja ile ya kwetu.
Pia na nini?
Bokingwa masofu. Vitu kama hivi.
Eh bana, huyu hapo ni Debora. So ametambulisha biashara vyake. Kama unataka kupata vitu vizuri, umeona Debora ni wadada wachache sana ambao wana akili kama yake. So ni mfano wa kuigwa. Okay, Bulimwengu Lupango pia.
Wewe.
Tofauti na kudensi, nini kingine unajihusisha nacho?
Ah, Ine ni moenga machumba Kongo oo hata kama sha ule leo hiyo nimo ibito nimo yusisha nebyo.
Kwa nini unacheka manyumba Kongo bosi?
Wike tisuku chose toshishi Marekani. Oyo wachimo suku ta ombele chibu ombele cha tango yo enjoy o.
Okay. Sawa. Labda Bwana Bulimwengu, leo ni siku ya mwenzako. Vipi plani yako sasa kuhusu sikukuu kama hii?
Abe chito shikarela no siewa ma oo ikera ma oo lakini bino vya harusi harusi tole era ebo wamone byabo beto tubachi mali kawaida no maisha maendelee.
Kwa hautafanya wedding kama alivyofanya si watu?
Kama tata talutumia wedding mbakala nitumia wedding. Kwa hiyo toya byo byo.
Okay, sasa ikitokea mpenzi wako akikushawishi mfanye, utafanyaje?
Kama chile chake franga ile taule shida.
Asante sana. Okay, unajua hii ni siku ambayo inakuwa ya historia na wanawake wengi kama hivi mkiwa si watu, nadhani dunia yote hivi anajiona kama ni yeye. Labda utatamani kumfanya mwanamke wako ajione yeye ndo malkia wa siku hiyo ambayo mtakuwa mmechagua. Kwa nini usifikirie kitu kama hicho?
Wike chimusa icho bichangana na bya uchiwa mtu. Asene ali na uchiwe motele ilo cha mango batu wike bechwa muta uchiwa mali cha emumbo ya elenge mbo ya o. Kwa hiyo tuli batono sibiyo be amali twenge cha nyumba as long as tumwelewana tuli sawa.
Ikitokea familia inakushurutisha sasa, na sisi pia harusi, utafanyaje?
Hao kama familia yashurukisha kama chile cha franga no wachana nebo ile lazima no sinibe, lakini kila eto ebo.
Okay. Tende kwa Debora pia. Leo ni siku ya mwenzako, nadhani ni kaka yako, lakini pia huyu ni demai yako. Vipi kwa upande wako nayo? Imekaaje? Labda tutegemee lini?
Kwa lini hapo bado sana. Ni vya Mungu hivyo vya lini. Ikitokea inatokea tu ya.
Ila katika ndoto zako huwa unafikiria pia kufanya wedding?
Vyote huwa vimo ba ikitokea hakuna wedding I can't force.
Okay.
Lakini ukikuwa tunaenda nayo hivyo hivyo.
Sasa wewe ni mwanakwaya. Mwanakwaya unakubalije labda jamaa akisema hatuna uwezo wa wedding tuchukuane tu, utakubalije na wewe ni mwanakwaya?
Mwanakwaya haikatali kuolewa kihalali because wedding sio eti ndo kihalali zaidi. Mtu anaweza pia kutoa mali kwa nyumba na unaenda mjia tu ya bien.
Okay. Nikisema ambayo sio kilali inamaanisha labda accident, mmepeana ujauzito, vitu kama hivyo.
Kwa hapo hapana, sidhani kama itaweza tokea.
Uko makini?
Sana.
Una comment gani kuhusu hiyo?
Ekyo baya Mungu no yani Mungu manya icho manya icho dude. Ao tona manya kabisa. Awa ni wewe aleba.
Bwana, hapa ni Idaho Boys, tunapiga mastori na hao watu wawili. Na huyu hapa ni Bwana Bulimwengu Lupango.
Wewe nchola divongo wana tikombo.
Hebu rudia kwanza jina lako kuanzia mwanzo. Rudia kwanza jina lako.
Omena nicho chiwa Ulimwengu Lupango ncho olwa divongo mwana antikombo ntoshika sita hapa. Esoso nyombo cha milo webero nombo kenge bullet proof nyama nyami obe kile kibwana.
Hivi hilo jina litokaga wapi?
Lelo china elukoa wa ali sana basholo wane wiki bachwa tama ochi to tebilo nile nkambi. Anisoba mfumo wa molomanga. Ya nisoba mfumo wa molomanga. Ele tweshike batu tu akini ochi nicho banecho nicho tenda necho manga tu basholo wane we ya bamalungu baleo.
Hizo ochi huwa zinakusaidia huku Marekani?
Chicho ole mda bachikichu saidia ine chingi mda.
Zinakusaidiaga nini?
Isaidia ine. Bakisangwa bole ne bitu bila mbele nose.
Ule nabii ni. Ule nabii wewe.
Ashitwa nabi shinibo cha nabi mbakalo ba nabi bale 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 Biblia.
Unapoona vitu vya mbele wewe ni nabii.
Sio biyo sasa. Bino bingi bya mbele bile bingi.
Okay. Sawa. Nadhani tumeupiga mwingi na muda wetu ni mchache. Leo ni siku ambayo mko busy sana. Labda tungempa dada Debora neno la mwisho la kushare na ndugu zake ambao anamfuatilia.
Yeah, mi ningesema tu kwanza niseme hapa nani wedding ya kakaangu. Mi nawatakia tu ndoa njema, iwe na amani na baraka. Msamaha kitu muhimu sana. And ningependa kuambia watu wanifuatilie kwenye media zangu, Instagram, Facebook, ya sababu ya biashara yangu. Kila biashara niko nayo yani. Kila kitu kile utapenda, utapata kutoka kwangu. Yeah.
Okay, elewa neno kila kitu.
Amejipanga, iko bien. Vipi na wewe, neno la mwisho kwa wanaokufuatilia?
Ya bamuchangelela ine mutumi ebitete bino byatumi alo nusuku. Kama tole nebyo be amali nose be anyumba, lakini kama le nebo eyenda no tumi harusi becho bamo bino twatakie bo kila raeli kama bakyo tenda meswahili.
Raeli. Sasa inatokia leba hilo itaka vile mwanangu.
Iye kwe. Inaleba. Ino wenda nose twashimanyane mali baadaye. Ya, lakini achimakani be na machi kwanza nyumba.
Okay.
Ya.
Sawa. Okay, watazamaji, tumeupiga mwingi na hawa ndugu zetu wawili, Dade Bora lakini pia na Bulimwengu Lupango. Ni mmoja kati ya watu ambao wako vizuri sana. Yeah. Labda tumpe neno la mwisho kwa upendeleo.
Ya, na enge yetu tukibana mwanji tufatilia sana baombaka ba bashiminji Marekani mzima tuli na etu emuendelea emu uchwa chupu chupu Indianapolis tosangane ala mwecho anga da debo.
Mwisho wa mwezi tarehe 28.
Bashi minji boss.
Maungo byatenda biyo. Kwa hiyo tosangane ala iyo ba kitu moto ete eno bino akini eno yo aiterera taishi eterera ila etu tumube. Kwa hiyo ile yo ba moto kweli. Kajua kila mtoso ya ele yani ele ikao tu yabana babashiminji Marekani mzima na twalika binga bibonde ila tozidi iwakilisha maisha babo ambaka ibafundisha gisi ishi na babo baachi manyumba au ifundisha bugisi ilela bake bana au bana bashi benebo ambele au ilo chabeto bibochi bene bene bamutufundisha tumubimanya.
Tobe nikatango efu ele tobe. Sawa. Muda wetu umeenda sana, lakini pia huyu hapa ni bwana, ni jamangu ambaye tunachangia group ya Give Hope.
Ndio.
Tunasaidia watu mbalimbali Afrika wenye matatizo, magonjwa, walemavu. Jiunge nasi kwa group hilo la Give Hope kusaidia ndugu zetu. Tumeupiga mwingi, tumemalizia kusema kwamba tunawapenda, endeleeni kutufuatilia kwa Son TV. Mimi mtangazaji wako naitwa Shabani Osée Ngena. Lakini pia jina lingine la mwisho ni kwamba kiongozi pekee aliyeingia madarakani na kumaliza muhula bila kulaumiwa. Kila mtu alisema ameongoza vizuri.
Tarehe ya sherehe ya Give Hope.
Ya, sina la ziada. Bye bye. Tuko bien.